Kwa majina naitwa Yasmin Agnes. Leo niko hii area, nataka kuulizia wase vijana maswali. Nataka kuwauliza maana ya kuwa soko ni nini. Nimeona mtandao watu hata wajui kuwa maana ya kuwa soko ni inamaanisha nini, yani in short. Sasa acha nianze na msichana nimemwona pale hivyo. Sasa
Poa sana.
naweza kuuliza swali?
Eh, naitwa Nancy.
Mimi naitwa Yasmin.
Maana ya kukua soko, hii msemo inasema huku nje.
Eh.
Ah, mi nafikiria kukua soko, nikisema naoga niende soko, ni kuenda kuchagua mtu.
Eh. Oh, mtu kama mtu mgani?
Kama unaenda kutafuta dem, maybe mliachana, kitu kaa hiyo.
Eh. Oh, ni sawa. We umai achwa ama umai date?
Ah, nishaiachwa lakini si huko soko.
Mbona unakataa huko soko?
Sitafuti bado, soko ni chafu.
Oh, okay.
Eh, haya.
Asante sana. Eh, rafiki yako pia anaweza ongea. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Mi naitwa Edu.
Oh, mi naitwa Yasmin, nafanya loyalty test but leo nauliza tu swali moja.
Mm. Mm.
Unaweza elewa maana ya kuwa soko?
Mi kuwa soko kulingana na juu mi ni mtu wa biashara, nadhani nikienda kubuy vitu niko soko.
Eh. Eh.
Mm.
Okay. Hiyo ndio venye wewe unaielewa.
Eh, ndio naielewa.
Oh, asante sana.
Mm.
Ubarikiwe. Haya. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Samara.
Samara.
Mhm.
Mi naitwa Yasmin.
Uh-huh.
Nafanya loyalty test but leo niko tu na swali naweza kuuliza.
Mhm.
Ungependa nikuulize?
Ah, it's okay.
Okay, sawa. Unaelewa maana ya kuwa soko?
Uh-huh. Oh, yeah.
Unaelewa?
Kabisa.
Kukuwa soko ni?
Si kukua soko like kwenda kwa market, unaingia soko ndani ya soko.
Walai.
Mm.
Sinasikia watu wakisema kuwa soko ni kutafuta mshikaji.
Ah, aya. Ah, oh, aya, okay. Hiyo sikuwa najua.
Uko unajua.
Mhm.
Na umai date
Yeah, last year.
last year.
Mm.
Sasa huna mtu.
Hadi staki.
Kwa nini walikufanyaje?
Nakwambia hivi kinikutana nayo.
Eh.
Ni Mungu tu anajua we.
Walikufanyaje na naona bado uko myang, wewe si kama sisi wenye tushahatiwa ma heartbreaks mob.
Like ilikunga tu tumeka 1.5 year then nikaamba sana cheat. Mm.
Alikucheat na dem aina gani? Mwenye anakushinda kwa urembo ama?
Hadi sijui sa aliona nini.
Ni sawa.
Mm,
Asante, kubali kuuliza maswali.
sawa.
Haya. Kijana, mambo vipi?
Niko tu poa.
Uko poa?
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Di Castro.
Mi naitwa Yasmin.
Aha.
Nafanya loyalty test.
Mhm.
Ungekubali nikuulize swali moja?
Haina shida, uliza.
Sawa, napenda kuuliza unaelewa maana ya kuwa soko?
Kivyangu mi najua kuwa soko ni ile hali yenye msichana anajiuza.
Guy, ndio kuwa soko.
Hiyo ndo naelewa.
Hiyo yako ni noma. Sasa kwa nini ukafikiria hivyo?
Juu mi nasikianga tu kwa wimbo.
Hiyo yako ni kali. Na umai date?
Mi nishai date.
Bado uko kwa relationship?
Yangu ni kitambo tu.
Oh, ukamwacha? Ulimwacha juu ya nini?
Juu yani ya mastress ananiambia sijui nini, nimbaie manguo.
Okay, na siku hizi mna date mkiwa wadogo. So unakaa tu mdogo. Uko na heartbreaks ngapi?
Ai, mingi sana.
Guy, kwani ulianza kudate ukiwa na miaka ngapi?
Nikiwa na 14 years.
Guy. Sawa, umesema unaitwa nani?
Naitwa Di Castro.
Oh, asante sana Di Castro kwa story yako.
Psycho 2B.
Ukuwe na wakati mwema.
Saa, yeah.
Asa. Na wengine nimepata hapa wawili, hata bahati nzuri. Nimetembea sijapata wakiwa pamoja wawili. Hi guys.
Hi.
Unaitwaje sasa?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Eva.
Ehe.
Na yeah.
Ehe, mimi naitwa Yasmin. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Macharia Bibi aka Chisaka, PO Box 36 Nairobi.
Hiyo majina yote ni yako?
Hiyo yote ni yangu, iko kwa ID.
Aki acha kuchoma.
Ni ukweli.
Woi, hiyo majina.
Unaona mimi niko na ID mbili. Niko na ID ya Kenya na niko na ID ya nje ya Kenya.
Ya Kenya na ya nje ya Kenya.
Nje ya Kenya.
Okay, si mbaya.
Yani, yeah.
Hata shughuli yangu haikuwa kujua majina yote. Mimi nilikuwa nataka niwasumbue tu kidogo, mimi nauliza maswali. Mtakubali nauliza maswali?
Maswali siku hizi manze ni ngumu.
Na wewe madam?
Venye life inatupelekesha, but ni sawa tu, we can try.
Ni swali, si swali ngumu, ni swali tu moja na si maswali mingi.
Alafu unatulipa ama ni bure?
Ah, lazima niwapee ka kitu.
Ah, kama nika kitu uliza haraka haraka. Mimi nilikuwa chopi nikiwa class.
Aki acha
Oh.
Eh.
kuchoma. Aki wewe. Ah.
Ah, huyu ni chali yako?
Eh,
Eh.
Oh, mna date?
huyu ni demu yangu.
Oh, good, good.
Eh, si ndio?
Nilikuwa natafuta couples na nimeshapata.
Sasa unataka kutupeleka kutupea nyumba ama nini nini?
Ah,
Aki
Eh.
ni swali tu,
usichome.
Swali.
Ah.
ni swali tu nawauliza.
Sawa, nimewacha.
Eh.
Swali swalika.
Swali swalike.
Eh.
Mhm.
Swali langu ni mnaelewa maana ya kuwa soko? Kama unaelewa kuwa soko.
Kuwa soko like soko ugali ama kuwa soko?
Kukua tu soko.
Oh, ile mahindi ya soko. Unajua kuna X, kuna soko.
Oh. Ah, babe, hiyo si tunakulanga kila siku.
Eh. Ah, tuko nayo kwa nyumba soko.
Eh, tuko nayo.
Soko.
Eh, ugali ya soko tuko nayo kwa nyumba.
Mm.
Eh, hiyo ni soko ya unga, ya ugali.
Eh, hiyo
Eh.
Sasa mi swali yangu ni ile demu ama chali ako soko inamaanisha nini?
sasa eh. Eh, eh. Sasa maybe ameendea unga hiyo soko hiyo.
Eh, eh.
Leta kwa nyumba.
Ah, babe ndo nimerada.
Mm.
Kuwa soko si ni kama venye huu bibi wangu alinipata like no, kuwa soko ni kuwa na haga, kuwa na nice boobs and yeah, like yeah, uko soko like unapita boy anabaki wa gosh, I want that.
Mhm. Mm. Mm. Wow. Eh, walai.
Mm.
Wewe umeipita?
Kwani mbona unageuza soko ni ugali, unga, unga.
Ndio. Ah,
We are talking about ugali, unga.
Mm.
Soko ni unga.
aki babe unapenda kukula.
Ah, huyu rafiki yako naye girlfriend wako naye naona ni kama anapata kukua soko.
Ah.
Hebu
Ah, babe sikia, kukua soko.
Mm.
Sijuzi nimekutuma unga ya soko kwa duka ukaleta. Kwani hiyo si kukua soko?
By the way, oh, hiyo ni kukua soko.
Eh, si
Na bado nilikuwa soko siku. Nilikuwa nimeendea soko, yani kwa soko.
Oh, ulienda soko kwa market.
Kuendea soko.
Oh, so uliendea ile unga yetu ya soko kwa market.
Oh, wenyewe. Kwa ehe, oh.
Oh, hiyo iko sawa.
Sasa hiyo ndio kuwa soko.
Ndio hiyo.
Tumeelewa
Eh, ndio sasa.
Sasa hivyo ndio mnaelewa.
maana sasa eh.
Eh, hivyo hivyo eh.
Mm.
Hi guys, hapa ndio nimemalizia maswali yangu ya leo, lakini hao wamenipiga chenga, but ni hivyo tu.
Mm, hiyo ndio kwa soko.